Nirudi kwa hawa wazushi. Ikiwa watu wa nje ya Uislamu wameyaona haya, wanayazungumza, na haya ni baadhi, pana mengi hawayasemi kwa sababu ya uadui waliokuwa nayo, lakini haya Allah amejalia wakayasema, na ni kweli, yaonyesha nafasi na uzuri wa dini yetu. Wao wenyewe wanaingia wivu na husna kwa uzuri wa huu Uislamu. Watu wa bid'a, hivi kweli dini hii haiwatoshi mpaka mtuharibie kila siku? Na Uislamu huu umekamilika. Kwa nukta hii, katika watu ambao watakiwa wasakamwe, waambie kwamba Uislamu umekamilika, Uislamu umekusanya kila jambo. Kama kuna watu wanatakiwa wasakamwe hapa, ni ahlul bid'a, ni hawa wazushi, ndio wenye kuuchafua Uislamu wetu ukaonekana ni dini ya kupangwa mezani kama yalivyo baadhi ya madhehebu ya kikafiri. Wazushi wamepoteza mwelekeo. Dini yao msingi wake ni rai na maoni. Mtu akiwa na rai nzuri leo atafanya hili, wakija wengine baada yake watafanya jingine, kwa sababu hawana msingi wa dalili. Sikwambii mambo mengine ya kibid'a yenye kuzuka. Haya maulidi kila siku yanachukua sura mpya. Leo si maulidi tena, leo ni miziki. Kasaid, kama mfuatilia kasaid za kina Umm Kulthum, za kina wale Nasi al-Ajram, za kina Tamir Husni, ndio zenye kuimbwa katika maulidi. Kasida za wanamuziki. Wametoka, wanaendelea kuhama mpaka baadhi ya mashehe zao waona pana tatizo hapa, wanazungumza na wamezungumza na watu wamewachukia kwamba kuna walaki. Sisi tunaodai tunampenda mtume kwa utaratibu huu, kuna walaki.